Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema na kibali hiki ambacho imempendeza leo kuwepo mbele zako hapa. Lakini kwa siku ya leo nimependa nije nikufahamishe ama tuweze kuelezana kwa habari ya thamani ya wokovu, ya kwamba mwanadamu anaishi duniani, usalama wa maisha yake ambao ni sahihi katika upande gani. Wako watu wengi ambao wanatumainia pesa, wako watu ambao wanatumainia watu fulani ambao ni watu ambao wana vyeo fulani ambao wanaweza wakawa ni msaada kwao. Lakini nataka nikwambia kwamba maisha ya mtu ama ya mwanadamu anaishi chini ya jua, usalama mkubwa uko sehemu moja tu ambalo mtu huyu akiweka moyo wake na jitihada zake mahali pale, anaweza akawa salama kwa muda mwingi kabisa. Anaweza akawa sababu ya majibu ya wengi, anaweza akawa sababu ya majibu yake, anaweza akawa faraja kwa wengi pia. Kwa hiyo wako wanatumania vitu vingi sana. Wako watu wanasema kwamba mimi ninapokuwa na pesa basi moyo wangu umetulia. Napokuwa na mtu huyu, napokuwa na ukaribu na rais, napokuwa na ukaribu na waziri mkuu, napokuwa na ukaribu na jeshi, napokuwa na ukaribu na mke wangu, napokuwa na ukaribu na wazazi wangu, naweza nikawa salama. Lakini nataka nikwambia kwamba hakuna usalama wote ambao nyuma yake ama mbele ama mwishoni hautakuwa na majuto, nje na usalama wa kumwabudu Mungu na kushika wokovu. Wokovu ndio kitu cha pekee ambacho kinaweza kufanya ukawa mtu salama sana kuishi duniani, lakini pia ukawa na mwisho wenye maisha ambayo yatakuwa ni mema kule mbele na yenye raha. Sasa niseme ya kwamba hakuna usalama, hakuna usalama, hakuna raha, hakuna raha nje na mtu kuishi nje na wokovu. Hakuna raha, hakuna usalama mkubwa. Usalama wa maisha ya mwanadamu uko katika wokovu tu. Yaani mtu wa Mungu, ikiwa utaendelea kuabudu ama ukiwa utaishi duniani mahali hapa, najua wengi mnaweza msiamini kwa sababu ya kwamba kuna mtu kusema kwamba nimeokoka ama kuna mtu kusema kwamba nimeokoka na mwingine kushika wokovu kamili. Lakini wokovu lilikuwa ni kusudio la Yesu kufa msalabani ama kuleta duniani mahali hapa, nia yake na kusudi lilenga kumleta mtu kwenye fahari na raha ambayo pengine popote pale hataweza kuipata. Na ndio maana unaangalia kwamba tuko watu ambao tuko na madhaifu mengi. Mfano mimi hapa niko naumwa jino, nimezunguka maeneo mengi sana, lakini jino alikuweza kupata ufumbuzi wana yote. Lakini toka nimepokea wokovu huu, basi nimeona moyo kutulia, nimeona jino kutulia. Lakini pia nilikuwa ni mtu wa magonjwa mara kwa mara, naugulia magonjwa mara kwa mara. Lakini toka nimepokea wokovu huu, toka nimeshika wokovu kabisa na kufuata maelekezo ya kwamba wokovu unataka nini, basi nimeona ya kwamba mwili kutulia, nimeona mwili kutulia, nimeona ufahamu kutulia, nimeona jino kupona, nimeona lakini akili kutulia, nimeona hamna kinachonichanganya. Yako maeneo mengi ambayo watu wengi kuchanganyikiwa ya kwamba mimi nisipokuwa, mfano kama mimi hapa ni kijana, kwamba nisipokuwa eza na binti wa kunifariji popote poishi maisha haya ama maeneo yote yale, naweza nisiwe salama sana. Lakini mimi hapa napojiona hapa unavyoniona mbele yako hapa, basi pamoja na yote ya kuishi maisha ya wokovu, sina binti anayetuliza stress za aina yoyote, sina binti ambaye ni kipozeo changu, lakini bado fahamu wangu, akili yangu, bila shaka ninapozungumza wewe mbele yako mahali hapo, naona ya kwamba ipo sawa, ipo normal, ipo sawa. Sasa nachotaka kusema tu ni kwamba wokovu ndio unaweza kuwa tulizo la moyo wako. Ikiwa utashika kweli kweli, wewe unaweza ukawa, kwa sababu nia la Yesu kuja na kuleta wokovu, ulitaka ukave ama uchukue nafasi ya maeneo yote ambayo tulikuwa tukitegemea kama inaweza kuwa msaada, lakini wokovu ukiingia, wewe ndio unaziba zile gap na ukawa mtu ambaye basi hautakuwa na upungufu aina yoyote ule. Nikusomea katika kitabu mahali hapa, kitabu cha kusomea kitabu hapa cha Yakobo, no, Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya pili mstari wa 3 nasema, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza unaona Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tusipojali, sisi je tutapataje kupona? Kwamba hauwezi kupona kwa sababu ya kwamba, yani hauwezi ukaishi maisha ya usalama katika dunia hii ikiwa utajali vitu vingine. Mfano labda utajali pesa, utajali watu wenye vyeo vikubwa, utajali wazazi wako, utajali mke, ya kwamba labda huyu ndo mtu ambaye anaweza akawa faraja kwangu, akawa ni usalama maisha yangu kule mbeleni, hata kabla ya maisha ama baada ya maisha haya. Lakini Mungu katika neno lake katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 anasema, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Yaani kwamba ikiwa utahitaji kupona ama utahitaji kuwa na usalama wenye maisha ya mbeleni, maisha salama na maisha Ambayo itakuwa ni ya raha, basi ni mtu ambaye ushike wokovu kabisa. Kujali wokovu sio kusema kwamba na ujali. Kujali wokovu ni kufuata kanuni zilizomo katika wokovu, ni kufuata maelekezo yaliyo ndani ya wokovu. Hapo ndio kujali. Yaani ukifuata ama ukiishi mfumo wa wokovu jinsi ulivyotaka, mimi naamini ya kwamba basi utakuwa ni mtu ambaye utaishi kwa usalama sana duniani. Mungu akutie nguvu sana. Naamini ya kwamba viko vitu vinapigiwa debe sana ya kwamba hiki kina uhakika wa maisha yetu, lakini nataka nikwambia kwamba wokovu kwa kipimo nilichopimia mimi, nimeona ya kwamba usalama wa maisha yangu umekuwa mkubwa sana. Kufahamu kutulia, akili kutulia, lakini pia kuendesha mambo pasipokuwa na stress aina yoyote, pasipokuwa na mawazo, pasipokuwa na fikra yoyote ambayo inaweza ikawa ni mbovu. Nimeona hayo. Sasa mimi nimeona ya kwamba isikae ni kwangu tu, nikaona ya kwamba mimi ndo nitakuwa na hiyo, nikaona ya kwamba ni vyema pia na wewe kujulisha, na ndio maana nimesema kwamba wokovu ndio umekuwa sababu ya mimi kuwa mzima kiwango hiki. Ni miaka mingi sasa ni mzima sana, lakini kwa sababu ya kwamba nimeshika wokovu. Lakini kujali wokovu si kusema kwamba mimi nimeokoka, nimejiunga na dini fulani. Kujali wokovu ni kufuata maelekezo ya wokovu, ni kufuata maisha ama formula yaliyo katika wokovu. Ukiishi hivyo utakuwa neno la kujali wokovu, lakini pia ndio italeta suluhisho la maisha yako katika maisha yako. Mungu akubariki, endelea kufuatilia katika chaneli yangu ya YouTube Yusufu, lakini pia niko TikTok nako niko, lakini pia niko Facebook, niko mitandao mingi, niko WhatsApp, lakini nia ya kusudi kutaka kuwafahamisha wanadamu ya kwamba bado kama umejikatia tamaa, lakini bado yako maisha ambayo unaweza ukaishi siku nyingi na ukawa salama kabisa. Mungu akubariki, nikutakia neema ya Yesu. Amen.